Naitwa Sharif Pinda maarufu kama DJ Sharif. Mimi ni mtu mwenye ulemavu wa macho, mwandishi wa habari na DJ pia. Nilipoteza taswira ya kuona au uoni wangu mwaka 2012. Na tatizo kubwa lilikuwa ni retina. Mirija ya retina ilikuwa imeachia. Nilipozaliwa ilikuwa midogo kidogo. Kwa hiyo siku tulivyoendaenda, ilipofika 2012 ikawa imeacha kabisa kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikawa sioni kabisa. Napata nafasi ya kutalii, japo sio sana. Sio sana kwa sababu mara nyingi nikitembea napata changamoto ya kuto pata kile ambacho nilitarajia kukipata. Otherwise maelezo ninaweza nikawa napewa mafupi au naweza nikapewa maelezo ambayo si rafiki kwangu kunifanya nielewe. Kwa hiyo sina nafasi kubwa sana ya kutalii, labda nipate mtu ambaye ana uwezo wa kunielezea sana.
Mbuyu huu kama tunavyoona ni mnene sana. Unene wake tuseme tu hata wakikutana watu watatu ama wanne kwa pamoja hawawezi wakashika kwa mikono yao kwa kuzunguka kukutana, kwa maana huu mbuyu una unene sana.
Najisikia furaha kwa sababu kwanza leo nimefika, nimeobserve vitu vingi. Vitu vingi tulikuwa tunavisikia tu, nilikuwa navisikia watu wananielezea pasi na kuvijua, lakini leo nimekuja hapa nimeshuhudia vitu vingi, nimevisikia na vingine nimevishika kabisa.
Ndio tunda lenyewe linalotokana na mti huu ambao unaitwa mbuyu. Sasa humu ndani kuna hayo matunda kama ninayokuambia, ukipasua humu sasa ndo utakutana na ubuyu wenyewe. Kama unavyoona. Unaweza ukaonja ukapata kujua ladha yake. Kama unavyosikia kwamba kuna juisi za ubuyu, ice cream za ubuyu, basi ubuyu wenyewe sasa ndio huu.
Mbona huwa huna sukari?
Sasa sukari. Baada sasa ya kuvuna huu ubuyu, utapoenda kutengeneza juisi ama kitu chochote, basi ndio utaongeza sukari ili kupata ladha. Lakini wenyewe kama wenyewe unakuwaga hauna sukari. Sukari ni kwa mbali. Ipo ni kwa mbali sana.
Nilichojifunza ni kwamba tunapaswa kufanya hizi tour tunapopata nafasi, licha tu ya kuendeleza pato la taifa, lakini pia tunajiendeleza hata mindset. Leo nimekuja hapa, mindset yangu sio kama ya zamani tena, kwa sababu najua kuna vitu vingi vimetokea. Inawezekana nilikuwa na mawazo yangu yananichanganya ya ajira, lakini sasa hivi kidogo angalau I'm feel comfortable, yani I'm feeling comfortable kwa sababu nimepata kujua vitu vingi, kutembea sehemu nyingi sana hapa Mbuja.
Naitwa Majidi Kapikanyi, ni rafiki wa Sharifu Pinda. Nimesoma naye tokea first year mpaka sasa hivi tumemaliza, na ninajisikia vizuri sana kwa rafiki yangu kupata nafasi hii ya kuja kwenye utalii, kwa sababu ni watu wachache sana wenye ulemavu ambao wanapewa hizi nafasi, na watu wengi wenye ulemavu wanaonekana yani kwenye utalii sio sana, wanakuwa kwenye mambo mengine. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa rafiki yangu kwa sababu watu wenye ulemavu wanahitaji fursa kama hizi ili wa refresh nini. Unajua watu wenye ulemavu kidogo sometimes kuna watu wengine wamepata ulemavu lakini hawajisikii vizuri. Kwa hiyo wakija sehemu kama hizi wana refresh, mambo yanakuwa vyema.
Mtu kama mimi asiyeona, ili unielekeze unapaswa kuniambia taarifa sahihi huku ukinipa Ukijaribu kunishikisha kile kitu ambacho kinashikika, lakini kitu ambacho hakishikiki unipe maelezo mengi na unipe nafasi ya kukuuliza maswali, na hayo maswali inawezekana mengine yatakuwa mengi ili nielewe. Kwa mfano nikitembea tembo, nitakuwa naweza nikakuuliza tembo yupoje, mguu wake unifananishie labda na mti mwingine, au kwa kufananisha na kitu fulani ambacho huwa nakishika kila siku, inaweza ikanisaidia kupata vision au kupata taswira ya kile kitu ambacho kinaonekana katika kivutio husika. Leo nimepata nafasi ya kufanya vitu vingi. Kwa mfano tulipotembea, vitu ambavyo nilikuwa naweza kuvishika nimevishika. Kwa mfano nimepita pale kwenye kaburi la Sharif na mke wake nimeishika, mbuyu nimeushika, na miti mingine mingi nimeishika hapa Mbudi. Hata maji pia nimeweza kuya feel, lakini pia boti nimeishika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimepita hapa na nimeweza kutouch. So it is very amazing things today. Changamoto kubwa ambayo nimeiona hapa ni mazingira si rafiki sana kwa mimi mtu mwenye ulemavu wa macho, lakini hata mtu mwenye ulemavu mwingine tofauti tofauti, hasa viungo, inakuwa ngumu sana kufika hapa. Kwa mfano kuna maeneo mengine tumepita kuna mawe mawe ambapo imenipa challenge kidogo, lakini hata mazingira ya boti yenyewe ambayo nimepanda imekuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu kuna sehemu nyingi za kuvuka vuka, kuna sehemu nyingine unapandisha kina nanili ngazi ni ndefu sana, ambapo kwa mtu mwenye ulemavu kama wangu mimi au wa viungo au ulemavu mwingine tofauti tofauti ambao unaweza ukamfanya mtu ashindwe kupanda sehemu, ikawa ni tatizo kufika hapa, au ikawa mwingine anashindwa kabisa kuweza kufika hapa Mbudi. Nimeona changamoto ya vibao pia havina maandishi ya mtu mwenye ulemavu wa macho kama mimi kuelewa, lakini pia mtu mwenye uoni hafifu ambaye anaona kidogo kuelewa. Sasa kitu ambacho naweza nikashauri, kama mazingira yakiwa rafiki, basi hata vibao vile vinapaswa kuwekwa maandishi makubwa, large print, ambapo mtu mwenye ualbino au mtu mwenye uoni hafifu anaweza akaona, lakini pia aweke maandishi ya nukta nundu au viashiria ambavyo vinaweza vikanifanya mimi niweze kuelewa kwamba natakiwa niende wapi, niende nini na vitu vingine kama hivyo.
Kwa majina naitwa Rashid Hussein Bagara, ni mhifadhi katika kisiwa cha Mbudya. Yaani kwa kweli naweza kwa mwaka naweza nisema ni mtu kama watano sasa hivi, sababu na wengine kuna mtu anakuja na wheelchair, sasa ambao anakuja na wheelchair, sababu ni sehemu, ni eneo ambapo muda mwingine kumkokota ni ngumu sana. Inatakiwa ambapo zile boti ambazo zilikuwa na muhimu zaidi, kwa sababu hata boti yenyewe ukimchukua ambayo mtu anafika, inafika ufukweni, anashuka na wheelchair yake moja kwa moja.
Katika kupokea walemavu huwa tunawapokea wa aina mbalimbali, lakini wengi wanakuwa wameambatana na ndugu zao ili kuwa na uangalizi wa karibu wakati wanakuja. Lakini mipango ya baadaye kama taasisi ya serikali tumeshatengeneza boti maalum kwa ajili ya kutembeza hao wageni, na itawafaa sana watu wenye ulemavu. Na boti hii inakuwa na kioo kwa chini, inaitwa glass bottom, unaangalia kwa chini. Kwa hiyo hiyo tutaitumia katika kueneza utalii, hususan katika kuwasaidia wenye ulemavu wa aina mbalimbali.
Kitu muhimu sana ambacho naweza kuishauri jamii pamoja na serikali ni kutoa nafasi ya utalii kwa wote, Watu wote tupate nafasi ya kutalii, hasa sisi watu wenye ulemavu, ambapo sisi hatuna taarifa sana, hatuna taarifa nyingi sana juu ya masuala haya ya vivutio vya utalii. Kwa hiyo kama serikali ikiwa na program ya kutufanya sisi tuweze kutalii sehemu tofauti tofauti na mazingira yakawa rafiki, basi tunaweza tukaijua vizuri sana Tanzania yetu, na mashirika binafsi yatoe support kwa watu wenye ulemavu, hata hizo vivutio vyenyewe basi vitoe support kwanza kwa kutupunguzia bei, kwa sababu bei inawezekana ikawa nyingi na sisi watu wenye ulemavu kutafuta kwetu hela kidogo inakuwa ngumu. Kwa hiyo kama bei itapunguzwa pia inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana wa kutufanya sisi tuweze kutalii. Hata ikiwa bure sana itapendeza, kwa sababu tunaweza tukajua vitu vingi sana huko na ikatusaidia kuwa na maelezo ya kina zaidi.